Mzee wa Mikito Nunu.
Gertrude ni msichana ama mwanamke ambaye ni mchapakazi, ana hofu ya Mungu, ana huruma, anapenda kusaidia watu na pia ni mpambanaji. Yeah.
Labda unajua mimi nafahamu Gertrude tu, naweza kuwa nasikia jina Gertrude, lakini ni Gertrude jina moja, na naona hapo umeandika Remo, ina maana gani? Ni jina lako au ni nini?
Gertrude ni jina langu la ubatizo. Before sijabatizwa nilikuwa naitwa Miremo. Hii Miremo ni jina la asili. Unajua kuna kwa Wakuria kuna Boke, kuna Gati, kuna Robi, lakini mimi nilipewa Miremo. Na maana ya Miremo ina play pande zote mbili kwa wazazi wangu because mamangu ni Msukuma, baba yangu ni Mkuria. Kwa Kisukuma ina maana ya kazi, kwa Kikuria ina maana ya kazi, lakini inamlenga sana sana mtu ambaye ni mchapakazi, mtu mwenye nguvu. Ndio maana ya hilo jina la Miremo. Kwa hiyo Miremo ni jina langu, sema nikaona nisiseme yote Miremo, nikakata ile mi nikaacha Remo. Kwa hiyo hii Remo Curtains naweza nikatumia kwenye Remo Foundation kama nasubiria shule zifunguliwe, niendelee na mradi wangu wa Remo Baga ambazo nakuwa napeleka mashuleni, shule za msingi na sekondari.
Tutazungumza kuhusiana na hiyo Remo bag baadaye, kwa sababu nadhani baga hamna, lakini hapa
Hapana, hapa hapa.
leo tumekuja na ubao.
Hapa ni mapazia, tuna decorations ndani.
Maybe mtu anaweza kujiuliza makuzi yake Gertrude amekulia wapi?
Gertrude amekulia Arusha pamoja na Dar es Salaam. Gertrude amezaliwa Tarime, kijiji cha Nyamongo. Alikaa miaka miwili. Baada ya hapo anko wake alimchukua kwa sababu wazazi wake walifariki. Kwa hiyo akaenda kuishi Arusha miaka 7. Baada ya hapo akashift Dar es Salaam kwa ndugu zake wengine, akaendelea na maisha mengine, shule na nini, mpaka alipoanza kuja kuwa msanii.
Umesoma sehemu kubwa Arusha au na kule kijijini umesoma pia?
Hapana, kijijini nimetoka nikiwa na miaka 2 baada ya mama kufariki. Kwa hiyo niliondoka na miaka 2. Yeah. So nimesoma Arusha kuanzia nursery mpaka darasa la 3. Then nikaja Dar es Salaam tena nikaanzia la 3 nikaendelea.
Ukikumbuka miaka miwili ulikuwa unakumbuka ambacho kinaendelea au hujawahi ukumbuki chochote?
Hapana, kiukweli ni uongo. Hata nilivyokuja kurudi kijijini baada ya kuwa nimekuwa mkubwa, walikuwa wananiambia tuko sijui tunacheza, tunafanya nini, kiukweli hata nilikuwa sikumbuki. Kwa hiyo, yeah, niliondoka mdogo. Yeah.
Na wakati unasoma shule za msingi ama sekondari, kuna matukio yote ambayo unayakumbuka ambayo ni memories, unasema da, katika hili kwa kweli nilifanya kisanga, yani hiki kisanga kwa kweli hakitoki kichwani?
Yeah, hakiwezi kutoka kichwani kiukweli. Nilikuwa niko darasa la 6 nakumbuka. Tulitoka break time. Tumetoka break nikala vitu ambavyo sio, naona havikuendana na tumbo langu. Nilikula si bagia nikachanganya chapati na vitu kama hivyo. Nimerudi darasani sasa tumbo likawa linaniuma sana. Mwalimu akawa ameshaingia wa kipindi. Na nikasema ngoja nivumilie kipindi kiishe then ndio niende toilet. Kadri ninavyozidi kuvumilia inashindikana. Nikamwambia mwalimu naomba ruhusa niende washroom. Akamwambia sawa. Washroom na darasani kwetu ni mbali. Huwezi kuamini ninatembea. Nilifika nusu uwanja. Sikufika hata you know, hicho ndo kikatokea, kwa hiyo siwezi kusahau. Kwa hiyo nikajikuta nimejiarishia kwenye nguo. I won't forget that. Sasa ile ikawa kwanza siku nikaenda, kuna wanafunzi baadaye wakaja wakanisaidia, nikawa kule washroom wakawaita mwalimu, mwalimu akaja, nikapewa nguo, nikarudishwa nyumbani. Lakini sikuenda shule kama siku 3 hivi because ilikuwa imezagaa, Gertrude kafanya hivi, Gertrude kafanya hivi, alafu you know, kwa hiyo nikawa naona aibu. Niliporudi baadaye nilizoea ikaisha. So ni kitu ambacho siwezi kusahau. Yeah.
Kwa mfano utani wa wanafunzi, kulitokea chochote labda wanafunzi walikuwa wanakutania mpaka unaona da inakunyima raha ama inakuwaje?
Of course ile unaingia darasani alafu wanaanza kusemezana, ndo yule aliyejifanyia hivi, ndo yule, ndo yule. Unakuwa uncomfortable, unakuwa uncomfortable, yeah.
Kutoka Tarime mara nyingi watu wanajua shughuli ya kazi. Unajua msichana mwanamke kutoka Tarime hakuna mtu mnyonge mnyonge mpole mpole. Ulikuwa unaweza kuvumilia yote hayo?
Unamaanisha kwamba nilikuwa labda sipigani, sifanyi nini?
Safi nini kwamba huwezi kutaniwa.
Walikuwa kunitania sio hivyo to that extent kwamba sijui nini, hamna. Kwa sababu walikuwa wananiogopa. Unajua ukija kusoma da alafu wanajua wewe umetokea Mara. Yeah, so inakuwa kidogo.
Ilikuwa ni Dar es Salaam tukio lenyewe.
Yeah. Kwa hiyo wanajua huyu Mkuria huyu atapiga watu huyu, walikuwa wanaongea hivyo. Kwa hiyo wananitania kidogo, na huwezi kutaniwa tu unasikia ni ile tu ya chini kwa chini, ukigeuka unaona fulani alikuwa ananizungumzia, ila hawezi kuongea kwa nguvu.
Yeah.
Yeah.
Labda tuzungumze kitu kimoja. Unajua watu wengi wanafahamu ukisikia mtu ana asili ya Tarime au Mara, wanajua da hii ni kazi sio ndogo. Sasa hii unaweza ukaizungumzaje kwamba labda kuna uonevu huwa unafanyika kwa wanawake au kwa wanaume, lakini pia matendo kama hayo unayazungumziaje hususan ukiwa kama msanii?
Kule kwetu tabia za unyanyasaji zipo sana, lakini tunashukuru serikali yetu sasa hivi kiukweli wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hivi vitendo vinapungua na vinaisha kabisa. Tunaogopeka sana. Mi nadhani ni kwa sababu hatutaki masihara na hatutaki kuchokozwa. Sawa, hatutaki mtu atuzoee. Sisi sio wakorofi, watu wa Mara sio wakorofi. Ila tu pale ambapo unapomchokoza mtu ndio anapokuwa mkorofi. Kwa hiyo unakuta kuna wengine sasa wameshazoea kwamba tayari ameshajiona yeye ni wa Mara, kwa hiyo hataki hata kama amekosea yeye atajifanya yeye ndio ana haki. Lakini sisi tabia zetu hatutaki kuchokozwa. Na utakapotuchokoza ni kitu kingine. Mfano kama mimi ukinichokoza mimi kuongea siwezi. Kuongea sana si nini? Sana sana nitataka tupigane yaishe. Kwa hiyo hatutaki dharau. Yeah.
Umeshawahi kupigana mara ngapi? Tuseme ukikumbuka ni matukio yako, tukio ambalo unakumbuka da nilisababisha balaa.
Sio kitu kizuri kusema kwamba nimepigana mara ngapi.
Ya sidhani, lakini watu wanabadilika pia.
Of course, na mpaka nipigane. Yani ni you have to push me to the edge. Yani ni hivyo yani, lakini mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2012 sijui. Alama hii hapa.
Kilitokea nini? Kilitokea nini?
Kuna mtu alinichokoza, ni mkaka alinichokoza. Kwa hiyo nikamwambia, alinitukania mama yangu, nikamwambia usifanye hivyo, akaniambia kwani nini bwana, anakutukana tu.
Ilikuwa kitatu.
Ya, mtaani mwana jamaa. Basi alivyoniambia hivyo nikamwambia I don't know, sijui ni nini kilitokea, nilijiona tu na nguvu nyingi, nilimshika. Sasa kibaya ni kwamba mimi sijui nikoje. Sijui kama ni kitu kizuri au la, lakini nikisema nakupiga au tunapigana, lazima nione damu ndio nikuachie au ndio uniachie. So it's either mimi niumie au wewe uumie. Yeah. Sio kitu kizuri.
Kwa hiyo hatari.
Amna. Amna, amna, amna.
Sasa labda turudi kwenye maisha ya kawaida, tuseme kwenye tuseme kwenye sanaa, uliingiaje kwenye sanaa?
Mimi sana.
Lakini kabla tuseme tuingie kwenye sanaa uliingiaje, tuzungumze kitu cha kawaida. Nasikia unazungumza misemo mizuri ya Kiingereza. Wewe elimu yako ikoje? Au ni kwa sababu Dar es Salaam ni mjini inabidi ujiongeze?
Mungu wangu. Mimi elimu yangu ni ya kawaida.
Nasoma shule za academy nini, shule mabaga manini, yani matinted, mtoto analindwa, mabodyguard.
Wangu. Hapana. Hapana. Mimi kiukweli sijui nisemeje. Sijasoma, yani mimi siwezi kusema kama nimesoma kwa sababu hata form 4 sijafika.
Yeah. Lakini nikimwambia mtu kwamba sijafika form 4 anakataa bwana, sijui nini. Sawa, nimeenda sekondari lakini sikufanikiwa kumaliza shule yangu. Lakini pia sikuacha kujiendeleza. Nasoma sana vitabu na angalia sana movie. Kwa hiyo najikuta najiendeleza kupitia movie na vitabu. Alafu Mungu amenijalia ni pronunciation, matamshi mazuri. Sina tatizo la R na L kama watu wa nyumbani kwetu. Maana wale ndio unasikia mura.
Wanasema sisi sasa watu wa kanda ya Ziwa.
Yeah, ndio wana matatizo ya R na L. Kwa hiyo Mungu pia amenisaidia hicho.
Kwenye sanaa umejikuta umeingiaje?
Nilianza kujikuta kwamba naingia sasa kwenye sanaa.
Kwamba sanaa yani umekuta umeingiaje kwenye sinema, yani ilikuwaje njia?
Nimeanza muda, labda sijui, I don't know, sijui kama watu wanakumbuka, nimefanya Ua Jekundu nikiwa niko primary. Nilicheza sini kama mtoto, napeleka chai hospitali kwenye kikundi cha Mr. Choose. Yes. Kwa hiyo mimi sanaa yangu ilianzia huku kwenye vikundi, lakini ilianzia kabisa shuleni. Shule nilikuwa nasoma ya msingi Ubungo. Yeah, ndio ilianzia pale. Mwalimu wetu wa Kiswahili, kulikuwa na tunatakiwa kuonyesha onyesho la mtoto wa Afrika. Wakasema tukaitwa yani wengi kwamba sasa hebu tuone inakuwaje, nani atakayeweza kuact kama Sarafina. Kwa hiyo nikapata ile nafasi nikaonyesha, mwalimu akaniambia wewe ndio utakuwa Sarafina na wewe ndio utakuwa unafanya maigizo yote ya shuleni. Kumbe unajua kuigiza. Basi from there nikasema okay, mimi mwigizaji, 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 unajua shule shule. Yeah, so nilivyorudi nyumbani kuna hicho kikundi wakaja wakawa wanatafuta mtoto wa kuigiza. Nikaanza, nikaenda nikafanya vizuri, wakaniambia inabidi wewe unakuja mazoezini, ndio nikaanza kwenda mazoezini. Kwa hiyo naendelea na shule, nafanya mazoezi, naendelea na shule. So yani nilianza hivyo nikiwa mdogo, and then nikakuwa naendelea kwenye vikundi. Nilivyomaliza shule yangu ilivyoshindwa kufanikiwa, kwa sababu mimi nimeishia form 3. Ilivyoshindwa kufanikiwa, nilienda chuo cha sanaa Bagamoyo short course. Nikaenda kuongeza ujuzi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Na nimesoma shule ya vipaji Makongo. Kwa hiyo nikajikuta hata nilivyokuwa shuleni nilikuwa pia nafanya sanaa. So nikaona maybe ni kitu ambacho kitanisaidia kwenye maisha, ngoja niongeze ujuzi. So I went to college na nikafanya hiyo short course, and then nikaingia sasa rasmi mtaani kuanza kusaka yani game sasa inakuwaje. Nikaanza kutafuta wasanii wakubwa, nikaanza kuwaomba, wakaanza kunikubalia kidogo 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 kidogo, and then here I am.
Tuzungumze kitu kimoja kwamba unasema kwamba sijui kuna kitabu kuna nini, ilikuwaje ukaishia kidato cha tatu?
I don't know, sijui kama wapo wanaokumbuka ama hawakumbuki, lakini mimi nimetokea njia panda. Mimi ni zao la njia panda. Hivyo vyote ilikuwaje nikaenda njia panda? Ndio maana nasema kuna hicho kitabu ambacho kinatoka ndio kitaelezea historia nzima ya Gertrude. Movie ya kwanza inaitwa Nakwenda kwa Mwanangu ya Mzee Majuto, ya hapo ndo nilipoanzia. Baada ya hapo aliniona Hemed Suleiman akanipa sasa main character kwamba inabidi wewe ndo ucheze main, kwa sababu kule kwa Jebisi ulicheza supporting tu hivi, yani sini mbili tatu na nini, so utaweza kucheza main kambea. So hapo ndo nikaanza kucheza main, na from there sikuwahi tena kucheza supporting. Yeah.
Na ukiangalia mpaka saizi kwenye sanaa yako, watu wengi sana hasa wasanii, wewe ni msanii wa kike. Wasanii wa kike wanalalamika sana kwamba wengine wanasema nyuma ya kapeti, stories zingine zinasemwa na watu wengine, na wewe ni mmoja wa mastaa ambao wamefanikiwa saizi kizazi hiki. Wanasema lazima ili ufanikiwe lazima ufanye hivi na hivi, madirector, maproducers. Tunaona duniani kuna producer mmoja Hollywood naye alikuwa na kesi hivi karibuni. Hii na unyanyasaji wa kingono, hii unaizungumzaje?
Kiukweli, yani kutoka moyoni, sijawahi kukutana na hiyo scenario. Yani sijawahi kukutana na kwamba sijui director ananitaka ndio anipe kazi. Nisiseme uongo, mimi ni Mkristo. Sijawahi kukutana na hiyo, lakini zipo. Kuna marafiki zangu ambao tayari wameshakutana na hivyo vitu. Lakini pia nadhani it depends na mtu gani ambaye umemfuata. Si ndio?
Unajua wanaume ni watu wa kujaribu. Anaweza akakujaribu kukuona wewe ukoje, ni rahisi ama sio rahisi. Huwa na marafiki zangu wengi ni wavulana, wananiambia unajua sisi waga tunajaribu tu wasichana, ila unamjaribu msichana na unakuta msichana anaingia kingi. Kwa hiyo kwa nini huwezi kuchomoa? Kwa hiyo unachofanya una mega and then inaisha. Lakini wanaangalia pia mtu mwenye msimamo. Atakapo kujaribu ukikataa, if you have talent, hawezi kukuacha. Hicho ndo mimi ambacho nime experience. Yaani anaweza akaja, bwana unajua Gertrude, vipi kuna kazi ila siwezi kukupa hii kazi. Ukiwa na msimamo ukamwambia sawa, hatuwezi kufanya basi. Kama una talent na ile character inakuhitaji wewe, niamini mimi, atakurudia wewe, atakupigia simu na atakuomba msamaha, atakwambia dada yangu unajua samahani na nini, na mtafanya kazi. Lakini unakuta wasichana wengine hawana misimamo, ndio maana unakutana na hizo scenario. Yeah, lakini mimi nadhani wale au directors sijui nani nani wengi wanajaribu, wanakujaribu kwanza wewe ukoje. Wewe ni rahisi ama sio rahisi? Kama sio rahisi utafanya kazi, ila kama ni rahisi watakuchezea, alafu watakupa kiasi kidogo cha au sehemu ndogo ya kazi, then utabakia unalalamika kwamba fulani alinitaka, amenipa sini 1 2 3.
Kuna vitu viwili ambavyo labda tunaweza tukaviangalia. Kuna wasichana ama kwenye sinema ama mastaa, hizi stories zinavyoendelea, wanataka kutrendi, wanafanya vitu vingi sana ambavyo saa nyingine unaona sawa, kwenye mitandao ya kijamii tunaona watu wote labda ni watu wazima, mara chache sana watoto wanapata nafasi ya kuona kwa sababu ya usimamizi labda. Wewe kwako ikoje? Nataka kutrendi.
Tumetofautiana makuzi, malezi, malengo, yani kila mmoja ana njia yake na kila mmoja amelelewa kivyake. Hii ku trend ni mtu tu vile anavyotaka maisha yake anavyoendesha. Kuna wasanii wengi ni wakubwa, mbona hawa trend na wana heshima zao na bado wanafanya, na bado ukimsimamisha unasema huyu ni msanii kioo cha jamii. Mfano mzuri Mona Lisa. She has been there miaka na miaka, sisi tunakuwa tunamuona. Sijai kusikia ametrend au anataka kutrend. Si ndio? Yeah. Kuna watu wapo, lakini unakuta waandishi habari wanaangalia wanaotaka kutrend ndio wanawatrendisha. Sio kitu kibaya. Mtu tu anaamua kutrend mwenyewe. Mimi nadhani ni lifestyle ya mtu. Ukichagua lifestyle yako hakuna mtu atakaye kuja kukuingilia au akakulazimisha fanya hichi bila wewe mwenyewe kutaka. Alafu pia unavyojiweka ndivyo watu wanavyokuchukulia. Yeah. Ukijiweka wewe ni wa kutrend, hiyo ni image ambayo umeshaitengeneza kwa hata mtoto mdogo anahisi fulani yeye ni bila kiki haendi. Kwa hiyo hata anavyokuwa akija kuulizwa role model wako ni nani, hawezi kukusema, au anaweza akaulizwa kwa nini fulani sio role model wako, akasema yule anataka kiki, ana trend kwa sababu gani? Amekuwa na kuona wewe uko kwenye kiki na kiki na kiki. So ni maisha tu ya mtu.
Unafurahishwa na wasanii ambao wanaishi kwa kiki?
Ui Mungu wangu. Sijui nisemeje. Kufurahisha, kuna vingine vinakufurahisha, vingine havikufurahishi. Unaweza ukasema sasa huyu dada yangu anafanya nini? Au huyu mdogo wangu anafanya nini? You understand? Ndio maana nasema hiyo ni lifestyle ya mtu, huwezi kumuingilia. Utakaa pembeni, utasema hichi sio kitu kizuri, au huyu sio wa kufanya hivi, lakini huwezi kumfikia ukamwambia hichi unachokifanya sio kizuri, because anaweza asikipokee kwa taswira nzuri akakasirika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja anaishi na maisha yake.
Unavutiwa na wasanii gani? Unaweza kutajia wasanii ambao wanapenda kiki? Msanii ambaye anapenda kiki, unaona da, maisha ya kiki haya, da, huyu bwana ananichekesha au ananifedhehesha ama ananifurahisha.
Hiyo sio mikato yangu. Mimi sio mtu wa hivyo vitu, kwa hiyo huwezi kuniambia navutiwa na nani. Hakuna. Huko siko kabisa.
Nimekuona kwenye Huba. Dili ya Huba ilikujaje?
Dili ya Huba, nilipigiwa simu na Riyama Ali.
Riyama ananifahamu tokea nakuwa. Kwa hiyo kwenye tasnia, lakini alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu nakujua una kipaji kikubwa. Kuna sehemu nataka ukafanye audition. Nikamwambia sawa. Akanielekeza nikaenda nikafanya audition. Watu walikuwa wengi na walikuwa wanahitajika ni mastaa wakubwa wakubwa. Tukafanya hiyo interview. Ni Mungu tu alikuwa ameshaipanga hii nafasi iwe ya kwangu. Basi baada kama ya tulifanya interview, that was December, then January tukaitwa kwamba tayari sasa tumechaguliwa tunaanza kazi, then tukaanza.
Unaonaje ukiwa unafanya kazi na mastaa wengine kwenye Huba? Maana Huba ina mastaa kibao sana.
Kuna wengi ambao nilikuwa sijawahi kufanya nao kazi kiukweli, nikapata nafasi ya kuwajua na kuwazoea, kuwafahamu tabia zao, wana react vipi, wanakuwaje kwenye maisha yao. Kwa hiyo nimepata experience kubwa ambayo hata nikienda nje nina uwezo wa kuielezea kwamba nimefanya kazi na watu wakubwa wakubwa ambao labda nilikuwa nawaangalia, nilikuwa natamani sana kufanya nao kazi. Mungu akanijalia nikafanya nao kazi. Kwa hiyo nimepata experience. Ni experience tu na kujifunza namna ya kuishi na watu wengi ambao hamjakutana au hamjuani mnapokutana katika sehemu moja.